Kupitia ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kwa upande wa Afrika, imeeleza kuwa nchi za Afrika zimeweza kupambana na kudhibiti maambukizi ya COVID-19 yanayosababishwa na virusi vya corona kwa asilimia kubwa. Na katika ripoti hiyo imeonyesha kuwa nchi za Afrika zimeweza kufanikiwa hivyo kutokana na kuwa na serikali imara yenye kudhibiti hivyo, lakini pia wananchi wameweza kuonyesha ushirikiano wao kwa serikali. Na sasa tupo maeneo ya jiji la Dar es Salaam ambako tumekuja kuongea na wananchi kutaka kujua mitazamo yao juu ya ripoti hii ina ukweli na pia wanaiongeleaje ripoti hii ya WHO.
Kwa jina naitwa Edison Kabyemela, ni mwananchi ambaye naishi hapa jijini Dar es Salaam Kawe. Na kwa maelezo ambayo yametolewa na viongozi wa Afrika kuhusiana na kupambana na swala la corona, mimi naweza kwanza kuwapongeza kwa viongozi ambao jitihada ambazo wamezionyesha kwa wananchi wao kuhakikisha wanapambana na janga la corona. Na pili, nawapongeza wananchi kwa sababu wananchi wameonyesha mwitikio mkubwa ambao ulikuwa unatolewa na viongozi wao. Kwanza walikuwa wanafuata zile taratibu ambazo zilikuwa zinawekwa. Unakuta mpaka sasa hivi licha kwamba corona imepungua kwa kiasi chake, wameweka zile taratibu za kunawa mikono, kuvaa barakoa, kukaa umbali wa mita 1. Ni taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa na wataalamu wa afya, wameweza kuzizingatia mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuzizingatia.
Kwa jina naitwa Doris Steven, ni mkazi wa Tandale. Napenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na WHO kuhusiana na serikali kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa upande wa serikali mimi naona imejitahidi, lakini pia katika upande wetu sisi wananchi tumefuata maelekezo na tumeona serikali ikituelekeza jinsi ya kujikinga na maambukizi ya corona. Binafsi kwa upande wa wananchi tumefuata yote tulioelekezwa na tunaona corona inaelekea kuisha, japo corona bado ipo, wananchi bado tunaendelea kufuata maelekezo kama vile kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji safi na tiririka. Kwa hiyo napenda nieleze kwamba upande wa serikali imejitahidi na kwetu sisi wananchi pia tumefuata yote yalivyoelekezwa.
Asante. Kwa majina naitwa Yoram Seti Mbiela na nashukuru mwandishi wa habari kwa ripoti hii. Kwa mimi kama mimi naweza nikasema ni 50% kwa 50, kwa sababu kwa mimi ambaye niko Tanzania na nimeisoma kwa sehemu, nimeona ni kweli ripoti hii imesema uhalisia, kwa sababu serikali ilivyokuwa inatupa maelezo wananchi kusema lazima kila mtu ambaye anatoka nyumbani awe ananawa mikono na hata anavyorudi au ananawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Ndivyo tulichokifanya, na serikali ilijaribu kuhamasisha kila wananchi wafanye hivyo, na ni kweli wananchi wamefanya.
Hayo ni maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambapo wameweza kutoa juu ya ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kwa upande wa Afrika, na wameweza kusema ni kweli serikali zimeweza kujitahidi kwa kiwango kinachostahili kupunguza maambukizi ya COVID-19 katika nchi za Afrika, lakini wamesema jitihada zinabidi ziendelee kuchukuliwa zaidi na wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kwani COVID-19 bado haijaisha. Nikiripoti kutoka jiji la Dar es Salaam, jina langu ni Mariam Msemo, Mlimani TV, elimu kwanza.